Madam, hujaniambia tunakwenda mpaka wapi? Naona tu tunakwenda tunakwenda. Sio vibaya ungeniambia ni wapi ambapo unaelekea ili iwe rahisi kwangu kuweza kujua ni sehemu gani ambapo tunakwenda. Eh? Ili niweze kuangalia pia, niangalie na gari kama ina mafuta ya kutosha. Unajua tokea nimpeleke bosi kwenye mkutano, nilipomtoa sikujaza mafuta. Kwa hiyo nijue kama kuna sheli ya karibu hapa niweze kupita. Madam,
Tobias, acha woga basi. Kwani hujafurahi kuwa na mimi karibu? Nana sijakuvutia? Ama ufurahi ukiwa unaendesha ukiwa pamoja na mimi? Tobias, unajua kwa nini nimekuchukua ili tuweze kuja huku? Sio kwamba nilishindwa kuchukua Uber na kuondoka. Hapana. Ni kwamba nilikuwa na mazungumzo na wewe. Tobias, hivi uko kwenye mahusiano yoyote? Nataka tu nijue hilo.
kiukweli mimi nina familia. Tobias, usinione hivi. Ni baba, nina mke na mtoto. Na kwa kweli familia yangu mimi naipenda sana. Eh? Naipenda sana. Nilidhani hapana, usijali. Lakini mimi nina familia. Nina mke mzuri sana, mke ambaye ni mpambanaji, na pia nina mtoto ambaye amechukua nusu ya maisha yangu, na ninawapenda sana kwa kweli.
Tobias, sijakataa kwamba una mke na watoto, lakini Tobias, hata mimi pia ni mrembo. Naweza nikawa ni zaidi ya mke wako na nikakuvutia vizuri kabisa. Tobias, ninachokitaka ni kwamba mimi na wewe tuwe na urafiki wa karibu. Siwezi kukuharibia mahusiano yako na mke wako, lakini nataka tu niwe na mahusiano na wewe ya karibu. Unajua Tobias, nikwambie tu, nimekuona ni mwanaume ambaye una mipangilio iliyonyooka. Haijalishi kwamba wewe ni dereva, lakini mimi naweza nikakusaidia na ukafika mbali zaidi. Nana, nina elimu, nina kazi nzuri, lakini pia nitakusaidia kwamba utaweza kujikwamua na utaachana na hizi kazi ndogo ndogo za kuingiza pesa ndogo. Hazikufai hizi.
Sikiliza nikwambie dadangu, nashukuru sana kwa msaada ambao unataka kunipatia, lakini kiukweli ni kwamba nikwambie tu, hapana, hii kazi sio ndogo, hii kazi ni kubwa na jasho limenitoka kuipata. Nilipigana, maisha yalikuwa yaniondoke ili niweze kupata hii kazi, kwa sababu nilipokutana na Boss Nante maisha yangu yalibadilika. Tobias unayeniona hapa, ungeniona kipindi cha nyuma kidogo, nilikuwa ni wa ajabu, nafanya kazi za nyumbani za watu, lakini Boss Nante kwa kweli amenibadilishia maisha na mshahara anaonilipa sijawahi kupata popote. Nashukuru kwa hicho ambacho ulichokifikiria juu yangu, lakini kiukweli kwa Boss Nante hapana, sitaki kuondoka. Nashukuru sana. Utapata tu mwanaume ambaye atakupenda, lakini sio mimi Tobias, sio mso.
Tobias, usifikiri mahusiano yetu kwamba nitamwambia bosi wako. Hapana, lakini mimi nataka nikusaidie zaidi. Nataka nikutoe katika changamoto ambazo uko nazo. Tobias, nakuona namna gani ambavyo unavyoteseka na kutaabika, lakini mimi niko tayari kuweza kukusaidia na kukutoa huko ulipo bure tu, bila kitu chochote, yani hutolipia chochote. Nitakusaidia, nitakushika mkono. Niruhusu basi nikushike mkono, nikutoe huko uliko, wala mke wako hatojua, wala sitokuharibia mahusiano yako na mtoto. Nitawapenda nyinyi nyote kama familia na nitajua mipaka yangu iko wapi.
Hapana, hapana, lakini nashukuru. Mke wangu ni wa thamani sana.
Beti ndugu yangu, shughuli imekuvaa. Nikwambie kabisa, jana nimekutana na Tobias. Tobias amenileta nyumbani na gari. Mtaa mzima unashangaa, Tobias kapata wapi gari la aina ile? Hey, Beti, ulimfukuza tajiri. Ulipiga, yani kikombe cha dhahabu likipiga teke. Tobias sio yule ambaye alikuwa anakaa hapa na kujilizaliza. Tobias sijui amepata dili gani. Nikwambie tu ukweli. Yaani nilivyomwona nikamuuliza, madawa kitu gani? Unajua ni unamwona mtu amebadilika kwa muda mfupi. Beti, angalia, Unakuja kulilia vijumba vya urithi vilivyo pauka kama kitu gani? Kumbe tungekaa na yule angetupatia faida. Eh? Yule ni kaka yetu, iliwezaje kumfukuza? Unaona sasa, yaani umempiga chura teke, umemwongezea mwendo. Umemwona lakini Tobias ama hujamuona? Yaani na wewe unaongea kama mtoto, yaani unaongea kama mtoto. Yule mi nakwambia nitamchunguza na nitajua ni kitu gani ambacho anachokifanya, kwa sababu inaonekana hafanyi kitu halali. Mtu gani anaweza kubadilika kwa muda mfupi hivyo? Pesa ametoa wapi? Tobias tunamjua ni masikini, hajawahi kusoma. Ameitoa wapi pesa? Eti anavaa kabisa, anachomekea. Nilimuona, lakini ile sio kawaida. Mi nakwambia tena, nakwambia, nikwambie tu ukweli, yule Tobias unavyomwona vile, kuna biashara ambazo anafanya sio halali, eh? Yaani wewe usije ukajihusisha naye, kwa sababu akija kukamatwa na kwenda ndani, Kidawa na wewe utakuwa hapo nyuma nyuma. Kidawa anajua unapenda pesa, lakini kaa mbali na Tobias. Namwangalia tu na kumchunguza, nikishajua naenda kuwaita maaskari, halafu utaniambia huyu mama yake atalia na kusaga meno. Namfuatilia kwa ukaribu zaidi na nitajua tu. Unajua mtu ambaye ana vitu vibaya vibaya vitajulikana. Lakini aliniambia tu yeye ni dereva. Ni dereva. Nikwambie tu Beti, ni dereva, sijui kampata bosi gani. Huyo bosi ndugu yangu ndo ambaye anampatia hilo gari, ni la huyo bosi. Eh? Lakini inawezekanaje Tobias vile? Kumbe Tobias handsome. Kakangu kumbe mzuri. Sikiliza nikwambie Beti, najua wewe hujawahi kupatana na Tobias. Mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kumpenda, namuona tu wa kawaida. Lakini nimeshaona nyota ikiwa inang'aa kwake. Hata kama anafanya madawa ya kulevya ndugu yangu, anaweza akatupatia pesa tukakarabati hata hivi vijumba vya urithi tulivyoachiwa. Kwa sababu hivi vijumba pesa ya kukarabati hakuna. Kila pesa tunayoipata ndugu yangu tunakula. Vijumba vya urithi, vijumba vya urithi vitakuja kuanguka hapa, tukose mahali pa kujisitiri. Oh, Tobias we, mimi naomba sintenge, kwa sababu mimi nilikuwa kidogo angalau niko karibu na yeye. Mimi sijui kwa upande wako polisi. Alafu wewe unashoboka na mambo madogo, sijui ukoje Kidawa, sijui una matatizo gani. Yaani sasa hivi umeanza kuvidharau hivi vijumba vya urithi, wakati ndo vimekuwa vikikuingizia kipato, ukawa unavaa na hayo mawigi ya jongoo. Mbona uelewi? Lakini mimi najaribu kupigania haki yangu mimi na wewe, alafu yani unaniona kama mbaya. Huyo Tobias hakuna mahali popote ambapo atakaa afanikiwe. Yule atahangaika tu, na maisha yao yameumbiwa kuhangaika. Utaniambia mpaka mwisho namna ambavyo itakavyokuwa. Haya, sasa mimi nisemeje? Mpiganiaji haki za urithi, angalia mpaka mwisho, usije ukakuta wewe ndo mambo yakawa mabaya. Shaka la bagala. Mi nipo Kidawa, lakini najua Tobias kakaangu bwana. Ha? Akiwa na pesa kakaangu. Tena kakaangu sana. Unaniuzi kama kitu gani sijui. Hivi Joni, nikuulize, unanipigia simu za nini? Kwa nini unanipigia simu kila wakati? Nilikuambiaje we mzee? Sikiliza nikwambie. Mzee, nisikilize kwa makini. Jambo ambalo ulilotakiwa kufanya ulikwisha fanya na tulimaliza makubaliano yetu. Sio lazima unipigie simu kwa sababu nilishakwambia katika simu yangu sitaki kuona namba yako. Hivi wewe ni daktari wa aina gani? Unataka nikuharibie kazi yako ya udaktari ambayo uko nayo? Eh? Nilikwambia nina mume ninayempenda sana na pia nina mtoto. Kiufupi nina familia. Sio mbuzi kama ulivyokuwa wewe. Na sitaki unitafute kila unavyojisikia kwamba unataka kunitafuta, kwa sababu mimi sio mali yako na wala sihusiani na wewe. Unanisikia vizuri wewe?
Ndio mpenzi wangu, nikajua leo umekuja tuzungumze vizuri, tupange mipango mizuri. Unajua Ndora, yani tokea siku zile nimeshindwa kukutoa kabisa katika akili yangu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukapita mahali ukajua kwamba ni unapita tu njia, lakini kuna gundi ambazo zimeng'ang'ania na kukushikilia. Sio mimi, ni moyo wangu ambao umeshindwa kukusahau, ni akili yangu ambayo imekuwa ikikuwaza kila wakati. Andora, niko tayari kumheshimu huyo mume wako, Lakini kila wakati nikiwa nataka kukuona, naomba tafadhali niweze kukuona, japo nikuone kama hivi tu, moyo wangu unasikia burudani. Andora, umeacha alama katika maisha yangu. Kiukweli nimekuwa ni daktari ambaye siwezi kuhadisia, lakini kwako wewe nimekwama.
Mzee, una akili timamu? Umekwama kwenye nini? Fedhuli baradhuli mkubwa wewe, eh? Ndivyo ambavyo unavyoambiwa ufanye kazi. Na bado wacha nikwambie, siku nyingine ukiwa unanipigia simu mzee wangu, ndo siku ambayo nitaanika uchafu wako wote. Unajua watu hawakujui vizuri, wanakuona kama mtu mwenye hekima, mtu ambaye ni mstaarabu, lakini wasijue kwamba wewe ni mchafu wa mwisho. Mzee, mimi na wewe hatujawahi kukutana. Mara ya mwisho tulikutana ilikuwa ni kijana wangu akiwa anaumwa, na nilipomtoa hapa nilikusahau kama niliwahi kukuona mahali. Kwa hiyo tafadhali, iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu. Shikamoo bosi. Bosi, shikamoo. Pole na kazi bosi. Bosi, mi sijui kama naweza kukaa huko nyumbani kwako tena. Naona mke wako ananyanyasa, yaani kila anaponiona mara atukane mitusi hiyo, mara niambie maneno makavu. Yaani mi bosi nasinyaa kiakili, yaani wakati mwingine hata akili kufanya kazi vizuri nashindwa. Bosi, naomba uzungumze na mkeo, mwambie hata sisi maskini pia tuna mioyo, mioyo inauma sana bosi.
Marahaba Mwajuma, mke wangu anakufanyia vituko. Kumbe huyu mke wangu ni mkorofi, yaani atanitambua. Sikiliza nikwambie Mwajuma, hapa nyumbani utakaa, utakaa na utafanya kazi. Hakuna mahali popote unapoenda. Mwajuma, umekuwa ni msichana mzuri tokea umekuja hapa, mwenye nidhamu na unajituma vizuri. Usijali, nitazungumza naye na hata kusumbua tena. Umesikia Mwajuma?
Bosi, ila ukimwambia sasa bosi atakuwa ananyanyasa, naweza hata kanchoma na mafuta ama kanchoma na maji. Anasema eti mie natembea na wewe, eti bosi mimi na wewe tunatoka, tutokee wapi bosi? Namwambia bosi, we mtu mzuri, mtu safi, mtu mwenye moyo wake, mweza mimi kunisaidia jamani. Mwajuma alikuwa anatangana njia jamani, kiguna njia kila wakati, kazi sina, niko tu, lakini umeweza kuniheshimisha, umenipatia kazi bosi, lakini mwenyewe haelewi.
Yaani mke wangu anafikia hatua ya kusema mimi natoka na wewe. Mke wangu hii, yuko wapi? Yuko wapi? Aje nieleze ni tokea lini tumeanza kuvunjiana heshima? Mimi niko huku natafuta pesa ili familia mambo yaweze kwenda vizuri, alafu yeye analeta upumbavu.
Yaani bosi tena ndo katoka tena tokea asubuhi tena ndo kaenda kutangana njia huko, kaniachia mikazi yote nimeifanya, lakini bado akirudi na bado ananipiga. Bosi alivyoupara ule mke wako yule, nahisi kama atakuwa anakuchezea chezo, sijui. Ndo maana nakutafutia visa bosi, inabidi tukae mbalimbali, lakini mi nikuhudumie tu. Mi nakuheshimu kama bosi wangu, ila sitaki kukuletea matatizo kwenye ndoa yako tena bosi. Lakini naona mke wako yani paruparu, wenge wenge, Sijui yani asije akakuua bosi wangu na namna ambavyo jamani nakukubali. Sielewi jamani. Pole na kazi lakini bosi.
Asubuhi anakwenda wapi?